Nitamwabudu Bwana Mungu wako,
Nitamwabudu Bwana Mungu wangu.
na baraka zake zitakuwa
Na baraka zake zitakuwa
juu ya vyakula vyako.
Nataka usikilize. Ukisema tu amen. Kenye umeshika unasema amin. Aha.
Na baraka zake zitakuwa juu ya vyakula vyako na maji yako, nami nitaondoa maradhi miongoni mwako.
Aha. Mikono yako itakuwa ya baraka, itashika chakula na itashika ma. Kwa hivyo hata kama jua imewaka, baraka zako utaishika. Aha.
Na hakuna atakaye haribu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako.
Hakuna. Aha. Hakuna mtu ataharibu baraka zako akuwekee utasa katika maisha yako, katika mambo zako. Kwa hivyo Kenya yako itadumu na idumu milele. Bwana asifiwe. Tuambie mwenzako hakuna utasa ya maisha, ya baraka zako, ya uzao wako kuanzia leo. Aha.
Nami nitakupa maisha makamilifu.
Nami Imagine ulisema utakuwa na miaka ngapi? 120, 130, 75, 100. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile miaka umesema unataka ndio hiyo umepewa leo. Kama umesema 110, receive. Waraka wa pili wa Petro 3 hapo mstari wa 9 unasema ya kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana hakawii kuitimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana asifiwe. Chochote kile Mungu ametuahidi huu mwaka, chochote kile Mungu alisema atakuja kutufaidisha, kenye Mungu alisema atakushikisha na mkono wako, lazima atakubariki, maana amesema hata kama itakawia lazima utaiona. Kenye Mungu anataka ndani yetu ni maombi ya kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiingia katika hali ya maombi, ambia Mungu, nisamehe makosa yangu, makosa ya dunia yetu, makosa ya wakubwa wetu, makosa ya wale walituzaa, makosa ya watoto wetu, makosa ya madhabahu, makosa ya kila kitu. Na ukitubu, Mungu atasikia kilio ya kila mtu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu hungojea tu tusikie, Mungu hungojea tu asikie maombi yako, Mungu hungojea tu wewe mwenyewe utaje kenye unataka. Bwana asifiwe. Haijalishi ile vita umepigwa, haijalishi walikuongea aje, haijalishi nini ulipatana nayo, haijalishi kulikuwa na shida gani, haijalishi kama kuna ukame, haijalishi kama watu wamekudhihaki, haijalishi kama kazi yako haisongi, haijalishi kama hushiki pesa, haijalishi kama walikuwa wanakuongea lini ama saa ngapi ama wanapanga nini, lakini ya muhimu ni kwamba Mungu kenye alikuahidi, hata kama itakawia, lazima utaishika na mikono yako. Kenye Mungu anataka ya dhamana sana ni roho yako uweze kunyenyekea, kutubu dhambi zako, dhambi za dunia yetu, makosa ya mama na baba, makosa ya watoto wako, makosa ya maadui wako, makosa ya chochote kile. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo, chochote kile tunaomba, vile unaona vita imejaa, vile unaona kuna kiangazi, vile unaona mambo inaenda, itakuja kuisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu anaishwa na nguvu, wakati mwingine mtu anaona hataweza, wakati mwingine mtu anasikia nimefika mwisho. Kuna wenye wanaona hata siwezi tomboa, kuna wengine wanaona maisha imekuwa ngumu, wengine wanaona afadhali kukufa, wengine wanaangalia mama zao zimeisha, wengine wanaona tafadhali turudi Geshagi, wengine wamejaribu, wamejaribu. Lakini kitu moja nataka uelewe asubuhi ya leo, hata kama itakawia, lazima utaipata kwa mikono yako. Kenye Mungu anataka na anasema tena na tena ni roho yako inyenyekee na itubu. Bwana asifiwe. Ukizama kwa maombi, ambia Mungu nisamehe, samehea kila mahali, samehea wenye sijui, samehea dunia yetu, samehea chochote kile, na najua kupitia maombi yako lazima tutaokolewa. Bwana asifiwe. Mwenzako utaona uzao wa uzao wako, utaona uzao wa uzao wako, na kama kulikuwa na shida imeenda leo na utabarikiwa. Aha.
Nitapeleka utisho wangu mbele yako na kufadhaisha kila taifa utakalolifikia.
Nitapeleka utisho wangu mbele yako na kufadhaisha kila taifa utakalolifikia. Imagine utakuwa ukitangulia. Hata kama unaona pale, unaona pale, lazima utasoka. Lazima utasoka. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwanga kikwazo ndani ya maisha yako. Hata ukitaka kutangulia baraka zako wanakuzuilia. Ambia Mungu niondolee. Katika jina la Yesu niondolee. Kuna watu wanaonanga kama wewe si mtu, maana unaishi ile maisha unaishi. Lakini leo tumesema hapana. Tumekataa katika
Nitafanya adui zako wote wakupe kisogo na kukimbia.
Sikia. Wote wakupe kisogo na kukimbia. Bwana asifiwe. Adui yote alikuwa karibu na wewe, sema mbio katika jina la Yesu, mbio katika jina la Yesu. Unajua wewe pia unaweza kuwa adui ya maisha yako. Sema kama nilikuwa Baba nisaidie na nibadilishie maisha. Lakini kama adui wangu pia alikuwa hapa, hata kama ni nani, Baba niondolee. In fact, let me tell you today, afadhali kuishi bila marafiki, afadhali kuishi bila mtu anakusaidia kuliko mtu anakuroga usiku na mchana. Ukae wewe peke yako na Mungu wako, maana mwenye anakusaidia ataishi kusifu, nilimfanyia, nilimtendea, hata isipokuwa ni mimi hangekula, isipokuwa ni mimi hangeendelea. Mwambie achana na mimi, maisha ni yangu na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Sema maadui wote waniondokee.
Nitatanguliza manyingu mbele yako kuwafukuza Wahivi, Wakanani na Wahiti waondoke njiani mwako.
Nitatanguliza manyingu mbele yako kuwafukuza Wahivi, Wakanani na Wahiti waondoke njiani mwako. Sema by fire, by fire, waende. Hata kama ni familia yako, hata kama ni kanisa lako, hata kama ni shule unasomesha, hata kama ni kazi umeajiriwa, Wahiti wote, Wakanani wote, Wajebusites wote, sema waniondokee. Bwana asifiwe. Usikubali kusaraudiwa na watu hawakusaidii, maana hao ndio kifungo yako, na wanaona ukibarikiwa na ukifunguka, na wao tu ndio watakukula. Ambia Mungu niondolee katika jina la Yesu, niondolee. Bwana asifiwe. Nani anasema? Si ni maandiko?
Lakini sitawafukuza kwa mara moja,
Lakini matigũthiĩ rĩmwe. Bwana asifiwe.
kwa sababu nchi itabaki ukiwa na wanyamapori watakuwa wengi.
Kwa sababu hii nyumba itabomoka wakiondoka, hii ingine itabomolewa wakiondoka, kutabaki tu masi na mang'ombe na nini. Lakini kwa nini wasiondolewe wote pamoja? Tuambie ni kwa nini?
Kwa sababu nchi itabaki ukiwa na wanyama pori watakuwa wengi mno kwako.
Kwa sababu nchi itabaki ukiwa na wanyama pori watakuwa wengi mno kwako. Hauwezi ishi na wanyama, lazima utaishi na ngano na thawani, lazima tuzikiendelea kukua, tufanye nini? Tufunge matuta matuta, tuweke. Wewe tigothio wewe unielewi wewe, hawataisha venye unataka papu. Hapana, bado watabaki, ndio waone ndio huyu, lakini huyu ameenda. Bwana asifiwe. Na hata hapa kulikuwa na ng'ombe zatoka hapa ziende pale, bado unasonga tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ngano na thawani zikuwe pamoja, ndio zikifikia ile kiwango unataka ya baraka zako. 1, nimepata nyumba yangu. 2, nimepata gari yangu. 3, nimepata uzao. 4, nimepata pesa yangu. Cheki yangu ilikuwa imekopa imekuja. Bado tunasonga na bado hii bado inaendelea. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa kuvuna utazifunga hizi baya matuta matuta, na hizi ndizo ng'ombe unaambiwa zitabaki hapa, usonge.
Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe umeongezeka.
Nitawafukuza kidogo kidogo mpaka uwe Bwana asifiwe. Rudia tena hapo, nitawafukuza.
Nitawafukuza
Sema hivyo, nitawafukuza.
kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe
Kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe
Kiasi cha kutosha kumiliki nchi.
Tafadhali kukaa chini. Yaani unatawala. Shetani apende asipende. Unatawala popote pale. Shetani apende asipende. Bado watakuja kuisha, lakini lazima kukuwe na mabaki, waone umeng'ara, waone unaendesha vizuri, waone unanona bado, waone unasonga tu, waone vita imetoka, waone gari ilikuwa imeenda imerudi, waone vita imeisha. Bado ukiwa uhai. Ate nitafunga matunda matu. Yaani thũ icio ciaku ngũcikũnja o kahora ndĩcige harĩa. Mahinda ma gũcina ngaruta indo ciakwa njega, njoe njige kando ici njine. Na thiĩ na mbere na rũge. Ambia mwenzako acha kuniringia wewe. Tunasonga tu na sijui kama wewe ndiye adui na kuacha nyuma.